Ya Rais. Asanteni sana.
Alright, safari imekuwa refu. Kwa niaba ya hii timu ambayo tumetembea nao, tunashukuru sana kwanza maafisa wa serikali ambao wametupokea kwa niaba ya rais. Huyu kijana ametembea safari ya 170 kilometers na hatimaye hayawi huo tumefika kwa rais, na tunatarajia, tuko na matarajio kwamba in a few days tutakuwa tumepata majibu kwa niaba ya Wakenya wote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa viongozi wote wale wamesupport hii safari, kwa wasanii wote na kila mtu Mkenya ambaye ameona hii ni ya maana zaidi kujumuika na sisi. Mungu awabariki sana na mjue kuna hope. Rais akipata hii barua, mnajua rais wetu ni mtu ambaye anapenda watu. Kwa hiyo there is hope at the end of the tunnel. God bless you so much.
Thank you.
Na pia kushukuru rais kwa sababu na timu yake security ambao wametuongoza vizuri, wametulinda vizuri mpaka tukafika hapa kwake vizuri, tunasema ni asante.
Yes. Thank you.
Tunashukuru ya mwisho wale wote ambao wametembea na Kavilu kutoka Kitui hadi Nairobi kwa ofisi ya rais. Tunasema ni asante kwa support yenu, wale wote ambao walipost hii issue. Tumefika na amesema motivation yake ni kwamba alipoteza mmoja wa familia kwa kansa, na anaomba rais asaidie matibabu ya kansa yawe free ili familia zingine zisiuze mashamba na mali isipotee na baadaye tunapoteza wapendwa wetu. Tunaomba rais amsikize na tunatumai atamsikiza. Asanteni sana.
Pia tushukuru kwa familia zetu, mimi na Biez, kwa sababu kwa muda wa siku 5 hawajatuona, wanatuona tu kwa mapicha na TV. Kwa hivyo hao wamesimama na sisi. Asanteni sana.
Labda bosi.
Yes.